Karibu kwenye kipindi maalum. Leo ni Ijumaa Kuu. Wakristo nchini kote Tanzania wanaungana na Wakristo wote ulimwenguni kote kuadhimisha sikukuu ya Ijumaa Kuu, kukumbuka kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu juu ya msalaba hadi kufa. Katika siku hii muhimu kabisa nimeweza kutembelea parokia ya Mtakatifu Kizito ya Kilongawima iliyopo Mbezi Beach hapa jijini Dar es Salaam, na atakayezungumzia maana hasa ya Ijumaa Kuu ni paroko kanisa hili Padre Romuald Mkandala. Ataweza kuifafanua vizuri dhima kubwa ya Ijumaa Kuu. Mimi ni Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Kwenye kamera niko na Samuel Mshana. Tunakuletea siku hii adhimu kabisa iliyojaa huzuni tunapotafakari mateso na kifo cha Mwokozi wa ulimwengu juu ya msalaba. Karibu sana.
Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikisa vichwa vyao. Husema, amtegemea Bwana na amponye, na amwokoe sasa, maana apendezwa naye.
Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa Kuu. Katika Kanisa Katoliki la Ulimwengu ni siku takatifu sana. Ni kumbukumbu nzuri ya kukumbuka mateso, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, ambapo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Leo tunaingia katika wiki ya mwisho ya Kwaresma, waamini ambapo wanakumbuka jinsi Yesu alivyoteswa na kuhukumiwa afe msalabani. Siku ya Ijumaa Kuu ni siku ya sadaka kubwa ya wokovu wa wanadamu. Yesu anakufa ili mwanadamu atoke dhambini. Ni siku ya Yesu Kristo kuonesha upendo mkubwa wa Mungu Baba kwetu, jinsi anavyompenda mwanadamu kwa kumtoa mwanaye wa pekee afe kwa ajili ya mwanadamu. Ni siku tunasoma masomo yenye kuturejesha katika mtiririko mzima wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyokuwa enzi zile. Ni siku tunasujudia na kumwabudu Kristo msalabani, ambapo Mwokozi wetu ambaye ni wokovu wa ulimwengu aliyetundikwa mtini tunamwabudu. Tunaabudu msalaba leo kwa sababu juu ya msalaba ulitundikwa wokovu, wokovu ambao ndiye yeye mwenyewe Yesu Kristo. Sio kwamba tunaabudu miti kama wengine wanavyofikiri, bali sisi tunaabudu wokovu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe aliyetundikwa juu ya mti na kuuawa pale. Hivyo kumbe ni tendo la kiimani kwa Wakristo wa Katoliki. Ni siku ya kufanya kujinyima chakula, kutokula nyama nyekundu, ikiwa ni ishara ya kujiepusha na chakula ambacho kwa Wayahudi kilikuwa ni chakula cha kifahari, luxurious food. Ni siku ya huzuni, hakuna raha yoyote kula vyakula vya kutufanya tuingie katika hali ya kujisikia raha. Siku hii ni siku ya ibada tu, hakuna misa katika kanisa, kwa sababu mwenye misa ameuawa katika msalaba leo. Kwa nini inaitwa Ijumaa Kuu? Inaitwa Ijumaa Kuu kwa sababu ni siku ya tukio kubwa mno katika historia ya wokovu wa mwanadamu. Yesu alitoa maisha yake ili amkomboe mwanadamu, mwanadamu apate msamaha wa dhambi, ili pia apate uzima wa milele. Ijumaa Kuu ya leo tutafanya ibada ifikapo saa 9 kamili. Saa 9 kamili ndiyo saa aliyokufa Kristo msalabani. Hii tunasoma katika Mathayo 27 mstari 45 hadi 50, na pia tunasoma katika Marko 15 33 hadi 37, lakini pia tunasoma katika Luka 23 44 hadi 46. Ndio maana kanisa huanza ibada saa 9, ibada ya kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Ni muda wa ukimya, ni muda wa toba na shukurani kwa sadaka ya Yesu Kristo aliyoitoa msalabani. Siku hii tunapokea Ekaristi iliyoandaliwa katika misa ya siku ya Alhamisi Kuu. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za watu. Ni siku ya toba, ni siku ya kufunga, ni siku ya sala. Yesu Kristo alianguka mara tatu akiwa amebeba msalaba wakati anaelekea Golgotha. Hii ina maana kiroho, ingawa kibiblia haielezwi wazi wazi, lakini ni mapokeo ya kanisa kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuanguka mara ya kwanza ikiwa na maana ya udhaifu wa kibinadamu wa Yesu Kristo. Ikumbukwe kwamba Yesu Kristo alikuwa na huruka mbili, huruka ya kimungu na huruka ya kibinadamu. Katika huruka ya kibinadamu Yesu Kristo anaanguka, na pia katika huruka ya kibinadamu aliweza kuhimili kuchapwa viboko na kuchoka sana kama mtu. Lakini pili, anapoanguka mara ya pili ni kuonyesha kwamba uzito wa dhambi za mwanadamu na kwamba msalaba unaashiria dhambi za dunia. Hivyo dhambi ni mzigo wa watu waliopo katika dunia, ni mzigo wa dhambi za watu wanaoishi duniani. Kuanguka mara ya tatu anaonyesha uvumilivu wa kuinuka tena na kuhimizwa na kutuhimiza kwamba sisi tunapoanguka tuinuke tena na kuendelea na kazi ya ukombozi.
Kuanguka mara ya kwanza ni juu ya mateso na udhaifu wa binadamu. Kuanguka mara ya pili ni kwamba mateso yamezidi na ni makali mno. Na kuanguka mara ya tatu ni kuonesha uchovu mkubwa kabla ya kufika Golgotha, lakini bado anaendelea na safari. Na kwa sababu hiyo, kumbe mwanadamu anapoanguka mara nyingi Yesu anatuonesha na anatukumbusha tusiache kusimama kutoka dhambini, kusimama na kutubu na kuendelea na safari ya ukombozi. Na kwa sababu hiyo, siku ya Ijumaa Kuu tunahimizwa kutafakari neno la Mungu, kufunga na kukaa kimya, ili kuonesha kwamba sadaka ya Yesu Kristo aliyoitoa sisi wafuasi wake tunaitambua na tunaipokea. Na tunamshukuru kwa kuwa anatuunganisha na Mwenyezi Mungu kututoa dhambini na kutufanya wapya hadi atakapokuwa amefufuka baada ya kuteswa, kufa na kuvumilia mateso yote haya msalabani.
Akawa mtii hata
Hawa waliotundikwa na Yesu Kristo mkono kulia na mwingine wa kushoto, yule aliyemuomba Kristo msamaha na kuomba kuwa naye awapo katika pepo alifanya vema na alifanya vizuri sana, kwa sababu Mungu anataka sisi wote tutubu. Na yule mwingine aliyemdhihaki Kristo na akabaki bila kujuta, huyo anatufundisha kwamba imetupaswa kujuta na hatupasi kukomaa katika shida au katika matatizo yanayotutenga na Kristo. Na yafuatayo ni maneno 7 ya mwisho ya Yesu Kristo aliyoyasema akiwa msalabani. Neno la kwanza, Yesu Kristo anasema, Baba uwasamehe maana hawajui watendalo. Yesu anaombea msamaha watu waliokuwa wanamsulubisha. Fundisho ni kusamehe hata wale waliotutesa. Neno la pili, leo utakuwa pamoja nami peponi.
Manake kwamba yule Yesu anamwambia yule mwizi aliyekuwa ametubu kuwa atakuwa pamoja naye, fundisho likiwa ni toba ya kweli inaweza kuleta wokovu hata katika dakika za mwisho. Neno la tatu, mama tazama mwanao, mwana tazama mama yako. Yesu anamkabidhi mama yake kwa Yohane mtume kwa upendo mkubwa na kuwajibika kwa familia hata wakati wa mateso. Neno la nne, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haya ni maneno ya maumivu makubwa na makali aliyosema Yesu Kristo, kwamba Yesu alibeba mateso ya wanadamu wote. Neno la tano, nina kiu. Naonesha kwamba mateso ya mwili aliyokuwa nayo msalabani, kwamba alitamani wokovu wa watu wote utimie. Neno la sita, anaposema imekwisha, Yesu alionyesha kwamba kazi ya ukombozi imekamilika. Neno la saba, Yesu anasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu anajikabidhi kwa Mungu Baba maisha yake kabla ya kufa. Fundisho kwetu, tumtegemee Mungu hadi mwisho wa maisha yetu. Tunaweza kuyaorodhesha maneno haya kwa kusema msamaha, toba, upendo, mateso ya Yesu Kristo, ukombozi wa wanadamu na kumtumainia Mungu. Ndugu zangu, ni katika siku ya Ijumaa Kuu leo pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Kupasuka kwa pazia lile katika hekalu lilikuwa na maana hii. Tukisoma katika Mathayo 27 mstari wa 51 ndio tunakuta tukio hili la pazia kupasuka vipande vipande. Katika hekalu la Yerusalemu kulikuwa na pazia kubwa lililotenganisha sehemu kuu mbili, sehemu ya kawaida na patakatifu pa watakatifu, mahali palipokuwa panaaminika kuwa uwepo wa Mungu. Ni kuhani mkuu tu aliyeruhusiwa kuingia humo mara moja kwa mwaka. Pazia lililopasuka lilimaanisha kwamba kifo cha Yesu kimefungua njia kwa watu wote kumkaribia Mungu, si kwa makuhani tu peke yao. Pia lilimaanisha kwamba sadaka ya Yesu Kristo imekamilika. Kabla Yesu Kristo, watu walitoa sadaka za wanyama ili kuomba msamaha wa dhambi, lakini kifo cha Yesu Kristo kilikuwa ni sadaka kamili iliyoondoa dhambi za wanadamu. Hivyo mfumo wa zamani wa sadaka ulipata utimilifu wake katika kufa kwake Kristo. Mungu mwenyewe anafanya ishara hiyo. Biblia inasema pazia lilipasuka kutoka juu kwenda chini. Hii inaonyesha kwamba si binadamu waliopasua, bali Mungu mwenyewe alitoa ishara hiyo, na ni mwanzo wa agano jipya. Kifo cha Yesu Kristo kilileta agano jipya kati ya Mungu na wanadamu, ambapo kila mtu anaweza kumwomba Mungu moja kwa moja. Kwa ufupi, pazia la hekalu kupasuka lina maana kwamba njia ya kumfikia Mungu imefunguliwa kwa watu wote. Sadaka ya Yesu Kristo imekamilika ya ukombozi. Pia Mungu anaonyesha mwanzo wa agano jipya na watu.
Atimie haki binadamu, msalabani akutie neema na rehema kuu. Uinue kilimani, e mkosefu, macho juu, nitazame msalabani, mkombozi wa watu. Yesu mwenye kuzimia, akuonya mpendevu, dhambi kweli kuchukia, upate uokovu. Yesu nakuamini, teso lako lanifaa. Yesu sitakuachia, mtumwa wako kunitwaa. E Mkombozi mpenzi wangu, nijalie neema hii, nizijute dhambi zangu, nikupende nikutii. Uinue kilimani, e mkosefu, macho juu, nitazame msalabani, mkombozi wa watu. Yesu mwenye kuzimia, akuonya mpendevu, dhambi kweli kuchukia, upate uokovu.
Mtazamaji, ulikuwa unatazama kipindi maalum maana ya Ijumaa Kuu, na katika mwaka huu basi nimeweza kutembelea parokia ya Mtakatifu Kizito Kilongawima Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na Padre Romuald Mkandala, paroko wa kanisa hili, ameweza kuzungumzia maana ya Ijumaa Kuu kwa kina kabisa. Wale ambao walikuwa wafahamu, basi umeweza kujifunza na kupata ujumbe wa kiroho katika Ijumaa Kuu ya mwaka huu. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Samuel Mshana. Tunakutakia mapumziko mema ya siku ya Ijumaa Kuu. Usile nyama eh? Leo hatuli nyama wala hatufanyi starehe. Leo ni siku ya huzuni kukumbuka mateso na kifo cha Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo juu ya msalaba. Asante na kwaherini.